Basi tafuta namna ya kuweza kumkabili. Unayeongea naye kama ni mtoto mdogo sana, basi tumia namna ambayo itakuwa rafiki kwa mtoto mdogo. Unayeongea naye kama ni maskini, basi mwekee mifano mizuri mizuri ambayo itampa faraja ya kutojiona yeye ni maskini, ili aweze kuendea kile unachofundisha. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tuwe wenye kujua namna njema ya kumrejesha yule tunayemlea pale patakapofaa kumfundisha tabia ambayo ni njema. Angalizo, kama yule mtu ametoka katika mabaya au katika machafu, hapo si mahali pazuri sana pa kumrejesha, kwa sababu sasa tumesema umrejeshe nyuma, isije ikawa tena sasa ikawa aina ya masimango.
Hii ni semina ya malezi na ujasiriamali kwa wanawake na mabinti iliyofanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DUCE. Wakizungumza baada ya semina hiyo, baadhi ya viongozi walioandaa semina hii, viongozi wa TAMSYA wilaya Temeke.
Leo hii TAMSYA wilaya Temeke tupo hapa katika ukumbi wa DUCE katika harakati za kuikamilisha event yetu ya Muslim Dada Seminar, ambayo Muslim Dada Seminar lengo lake kubwa ni kuwajengea uwezo mabinti wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu kujielewa katika harakati za kutatua changamoto zao wenyewe za kielimu, kiuchumi, kiutamaduni na pamoja na kijamii. Muslim Dada Seminar pia ina lengo la kuamua vijana wa Kiislamu pamoja na kina mama wa Kiislamu katika harakati za kiuchumi zaidi. Ndio maana tukaamua kuanzisha event hii, ambayo event hii ilibebwa na mada takriban tatu: fursa katika ujasiriamali, kuwajengea vijana kuweza kutatua changamoto zao wenyewe katika harakati za shughuli za ujasiriamali; maadili na malezi. Hii mada ilibase katika kuwajengea pia mabinti wa Kiislamu kwamba wajitambue katika maadili na kiitikadi zaidi, pia thamani ya mwanamke katika jamii. Mada hii inalenga zaidi kwamba kuwapa thamani mabinti wa Kiislamu kwamba watambue kwamba wao wana thamani gani katika jamii yao inawazunguka.
Leo hii tupo hapa DUCE kwa ajili ya semina elekezi ambayo tuliwakilisha. Semina yetu inajulikana kama Muslim Dada Seminar ambayo inafanyika leo hii katika kumbi za DUCE. Lengo la semina yetu imebase sana katika wadada, na lengo kuu la semina yetu ni kwa ajili ya wanawake kutambua nafasi zao katika jamii. Pia tukabezi katika semina yetu kuhusiana na masuala ya ujasiriamali. Na pia katika semina yetu hii ya leo tukajihusisha kuhusiana na swala la maadili na malezi katika wakina mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Swaibat Shaib, ni naibu amiri TAMSYA Taifa. Leo hii tarehe 2 mwezi wa 5 2021 hapa katika ukumbi wa DUCE nimekuja kama mgeni rasmi, na imenivutia sana kuja hapa kutokana na dhamira au lengo au semina ambayo inahusiana kuhusu masuala ya ujasiriamali na kujua thamani ya mwanamke. Kama Tanzania au kama wanajamii au kama wanawake wote ambao tuko hususan katika jamii hii, lazima tujue kwamba thamani ya mwanamke ni nini, na bila kujua thamani ya mwanamke ni nini, lazima kwamba ujitambue. Kujitambua, ukishajitambua ndo unaweza kujua thamani yako.
Kwa ninachokizungumzia hapa katika kulea ni kujitahidi kuwatendea tunaowalea vile ambavyo tungependa sisi kutendewa. Wanaolelewa mara nyingi wanatusikiliza katika midomo yetu, lakini kwa kiasi kikubwa wanatuangalia matendo yetu. Kama